Na Mungu amenituma kwako niseme maneno haya. Popote ulipo, nisikilize mimi utafanikiwa. Usiponisikiliza mimi utakula hasara. Mungu amenipa ujumbe huu.
Tanzania Online.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania Online.
Bwana Yesu asifiwe sana ndugu zangu. Mimi mbele yako naitwa mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana majeshi, Komando Mashimo. Mungu amenipa ujumbe wa kinabii kwa habari ya tifu inayoendelea kati ya aliyekuwa meya wa jiji la Dar es Salaam pamoja na mamlaka zingine. Mungu amenipa ujumbe, na mimi ni mtumishi, ni mchungaji wa taifa, ni nabii wa Bwana, na unabii wangu ni wa kweli kweli tupu. Nikuombe wewe meya uliyevuliwa umea, Mungu yuko pamoja na wewe, na Mungu amenituma kwako niseme maneno haya. Popote ulipo, nisikilize mimi utafanikiwa. Usiponisikiliza mimi utakula hasara. Mungu amenipa ujumbe huu. Chukua sadaka yako, nenda kamtafute nabii mmoja anaitwa Paulo Bendera. Sikiliza, hiyo sadaka usiniletee mimi, sadaka usilete kwangu, ila Mungu amenifunulia nikakuona umepiga magoti na mtumishi mmoja anaitwa Nabii Bendera, nikaona sura yake akiweka mkono juu yako. Chukua sadaka yako ukatoe kwenye ile madhabahu. Ukitoa sadaka hiyo kupitia nabii yule, ninakwambia kwamba utarudi kwenye kiti chako cha umea na utaliongoza jiji la Dar es Salaam. Mungu akanifunulia kwamba amewahi kukusaidia kipindi cha nyuma, alipokusaidia lakini haukumkumbuka Mungu, haukwenda kutoa sadaka shukrani, kwa maana Mungu alikupigania, na kwa sababu hiyo yanayokupata ulimsahau Mungu aliye hai, hukumshukuru kwa sadaka shukrani inayogusa moyo wako. Lakini leo nisikilize mimi, watu wengi wananibeza, lakini ujumbe wangu ukiusikiliza utabarikiwa. Kuna nabii mmoja hapa Tanzania anaitwa Paulo Bendera, ni mwanzilishi wa makanisa ya Ufunuo, anapatikana Kimara Bonyokwa. Sikiliza, nimeona sura yake, nikaona picha yake, na wewe ukiwa umepiga magoti umewekewa mkono. Sasa unapokwenda kwa nabii unakwenda na sadaka. Mimi sikujui, haujawahi kuongea na mimi popote, lakini nisikilize mimi. Ukichukua sadaka yako utarudi kwenye kiti chako cha umea. Watake wasitake, kwa namna yoyote utarudi. Nitimi. Sasa usiwe kama Mheshimiwa nani, ndugu yangu Saidi Lugumi. Mungu alivyomtendea muujiza wa kurudisha majengo kwa unabii uliompatia, hakumtafuta Mungu ili kumchukua sadaka. Nafikiri mnakumbuka Saidi Lugumi majengo yake ilikuwa pigwa mnada na serikali, si mnakumbuka? 2017 mwezi wa 9 tarehe 1, lakini Mungu alinituma kwa 2017 mwezi wa 8 tarehe 20, nikampa ujumbe ya kwamba Mungu atazuia minada mali zako. Na nyinyi mnaelewa nilisema. Lakini Saidi Lugumi hakumkumbuka Mungu, kumtukuza kwa sadaka, kumshukuru. Sasa wewe meya wa jiji la Dar es Salaam, chukua sadaka yako ukatoe kwa nabii Paulo Bendera. Ana ujumbe wako kutoka kwa Mungu aliye hai. Narudia tena, maana nikisema ulete kwangu, huyu mchungaji anatapeli. Hapana, nasikiliza sauti ya Bwana. Chukua sadaka, nenda mtafute nabii Paulo Bendera.
Nenda katoe, mwambie nimepokea unabii kutoka kwa mtumishi wa Mungu, mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana Komando Mwashira. Ni unabii umenielekeza nije kwako kutoa sadaka ya shukrani katika madhabahu ya ufunuo. Mungu atawafunua adui zako. Wapangane wasipangane, na kuambia tena, utarudi kwenye kiti chako cha umea. Hakuna nguvu iweza kukutoa pale. Hata zipigwe kula na watu wote, kula zitapotea zote, na utabaki kiti chako. Usipotii unabii huu, mwanangu, hicho kiti uende popote hutakikalia tena. Kama mnakumbuka juzi mechi ya Simba na Yanga watu wanacheza, mnakumbuka? Niliwaambia watu wa Yanga, toeni sadaka, tumeni kwangu sadaka, mtashinda goli ngapi? 2. Msipotuma mtafungwa 2. Wakatuma mmoja 16,000, na kesho yake akatuma mtu mwingine sadaka, anaitwa mkuu wa wilaya wapi? Ya Arusha mjini, Mheshimiwa Dakaro. Akasema, nabii, mimi siwezi kudharau unabii, mimi ni shabiki wa Simba, naomba Simba isifungwe, tufunge 2. Mheshimiwa Dakaro akawa ametoa sadaka kwa ajili ya timu ya Simba, na ushahidi ninao, na hela zipo humo na mwamala upo. Umeelewa vizuri? Akatuma Mheshimiwa Dakaro. Kwa hiyo timu ya Simba wamshukuru sana mkuu wa wilaya wapi? Ya Arusha mjini, aliokoa. Bila huyo wangekufa. Serious. Sadaka mtu watu wawili, na Mungu ana upendeleo. Yanga ametoa sadaka mtu mmoja shilingi 16,000 Yanga ametoa. Na mkuu wa wilaya wa Arusha mjini naye akatoa shilingi 15,000. Umeelewa? Kwa ajili ya Simba. Umeelewa vizuri? Sasa Mungu ana upendeleo. Ikabidi wafunge goli ngapi? 2-2, sawa na vile ambavyo tulikuwa nimetaja kwa mwanzo. Unabii wangu haukuvuka. Lakini watu wa Yanga ni wabishi. Mara nyingi timu ya Simba wanatumia ushirikina kwenye timu zao. Mara nyingi timu za Simba wanatumia ushirikina. Ndio maana kama mliona ninaenda mlimani, mlima Longido, kwenda kuombea mechi, nienda Longido. Simba za picha zangu zile. Nimeenda kule kuombea timu Yanga ishinde. Lakini watu wa Yanga ni mabaili sana, hawaamini neno. Ndio maana wametolewa Zanzibar. Na hata hii ligi ya bara nao watatolewa. Kwa sababu wana akili ambazo sisi na namna gani? Unasimama kuwaombea, unawatabiria, unawaagiza. Hivi kwani watu wa Yanga hata shabiki moja angesema mchungaji, ninatoa shilingi 10,000 hii kwa ajili ya timu yangu, 50,000 hii, watapungukiwa nini? Tuongee tu kweli. Yanga watapungukiwa nini? Yaani wana akili mbovu sana. Kwa sababu ya dharau zao wametolewa Zanzibar, na hapa watatolewa. Hii ligi wataichukua wakiendelea kuwa na mambo ya ajabu ajabu, watakuelewa. Ni wapendee Yanga. Ndio maana watu wa Simba wameingilia unabii wa Yanga. Ile siku Mheshimiwa Dakaro akatoa sadaka kwa ajili ya Simba. Ina maana kama watu wa Yanga wangetuma hata shilingi 30,000. Mimi sina njaa ya pesa. Sina njaa, nyie mnilishi. Hata siku moja mja kunifuata kunipata pesa. Mmeandaa makongamano yao hapa ya kuchangishana, hata kunialika. Walivyo wabovu na akili mbovu, kutokujua thamani ya nabii ni ipi. Maendeleo vizuri. Wamekaa kule Dodoma wakafanya harambee zao kule, hata kunialika kwamba nabii tunakuona mara nyingi yangu naiombea, hebu karibu mwaliko huu. Wanajitoa fahamu na watagongwa kweli kweli. Yaani watagongwa kweli kweli kwa kudharau nabii. Serious. Ndio maana timu ya Simba, yule mheshimiwa Daktari Mkola, mkuu wa wilaya ya Arusha mjini, akapiga simu nabii, mimi nisahau kumfahamu, akapiga simu nabii, nimeona tangazo lako kwamba ngapiga watu sadaka, ameshatuma kama bado hajatuma, mimi natuma. Akatuma shilingi 15,000 sadaka ya ukombozi kwa ajili ya Simba isifungwe. Kesho yake siku ya mechi Yanga ndio akatoa shilingi 16,000. Umeelewa vizuri? Ndio maana atoa asubuhi. Lakini magoli yote mbili yale yale amefunga. Yanga 2, Simba 2. Kwa kama Yanga wangejiongeza, wangekuwa na ufahamu na akili ya kujua utumishi wa Mungu thamani yake. Yanga ni timu ambayo haina mpinzani Tanzania na Afrika.
Yanga ni timu ambayo inawekeza ya dharau zao, viburi vyao. Wanagongwa kweli kweli. Wamegongwa kule Zanzibar tayari ameshatolewa, si ndio? Mapema asubuhi mmetolewa. Na hapa Tanzania bara hili kombe hamtalichukua msipoamini unabii wangu. Wewe hivi kwani nyinyi mnatumia shilingi ngapi? Watu mnasafiri kutoka Shinyanga, Kigoma kuja Dar es Salaam kuangalia mechi ya Simba na Yanga. Kuja kushabikia Yanga. Mnashindaje kutoa sadaka ya shilingi 1000 kwa imani? Mimi sina njaa. Nimeenda Arusha nikafika hoteli nzuri ya nyota 5. SG Resort. Sina njaa, hamjanipa pesa nyinyi. Mimi pesa ninayo. Mungu amenishibisha. Fedha ninayo, ameshanibariki. Siombi fedha kwenu, ninahitaji mbarikiwe. Ndani ya sadaka Mungu anaonekana. Imeandikwa Zaburi 20:3, Mungu azikumbuke sadaka zako. Mpira sio dhambi. Na mtu yeyote asinihukumu kutoa unabii kwa ajili ya timu za mpira. Hapana, sio dhambi. Biblia inasema kwamba tufanye mazoezi. Mpira ni mmoja mazoezi. Kwa hiyo mimi niseme tena, timu ya Yanga, ili hii ligi mfanye vizuri na mshindi, leteni sadaka. Sadaka msipoleta kwangu mnagongwa. Kila mechi sasa mtagongwa 2, mtagongwa 3. Mtagongwa tuti. Watu wanajipigia pigia tuti. Watu wanajipiga pigia. Mnampa kichwa Haji Manara. Alafu nyinyi mnafungwa na Haji Manara kwa maneno yake ya hesabu ya kichwa na miguu. Si mnakumbuka ile timu ya nani ya kwenda kucheza Kagera Simba? Niliwaambia Haji Manara acha maneno. Kule Kagera mtagongwa 2 na akagongwa 2. Haji Manara katika matusi kwenye mtandao. I'm a prophet, mimi ni mchungaji wa taifa. Kwa mambo haya ninayoyasema, haya yote ni mfano kwa ajili ya mheshimiwa aliyekuwa meya wa jiji aliye atii unabii wangu. Mtafute Nabii Paulo Bendera, analo neno kuvusha. Wakubali wasikubali, hakuna nguvu ya kuvunja dhabihu ambayo umeweka mbele za Mungu. Si unaona? Mara unaambiwa si dereva amegonga, umegonga. Sasa meya anagonga na usikane. Meya yeye anaendeshwa. Yeye sio dereva, ana dereva wake. Vitu vya ajabu ajabu vinaingia mle ndani. Unatakiwa tengeneza. Chukua sadaka yako, mtafute Nabii Paulo Bendera. Huu ni unabii Mungu amenipa. Huu ni unabii Mungu amenipa kwako. Chukua sadaka zabihu, mtafute mtu mmoja anaitwa Nabii Paulo Bendera. Utafanikiwa, utasonga mbele na utabarikiwa na utainuliwa. Na bahati nzuri Mungu amenishuhudia kabisa, huyu meya anaiheshimu serikali ya awamu ya 5, anampenda Mheshimiwa Rais Magufuli. Umeelewa vizuri? Sababu Biblia inasema kwamba
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania online.